Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Jina naitwa Dennis Lackson, ni mwanafunzi wa University of Dar es Salaam. Nilikuwa kipindi cha nyuma nilikuwa nina changamoto moja ya masuala ya malipo ada ya chuo. Nilikwama kuendelea na masomo, nikasimamisha masomo yangu, nikaenda ofisi ya mkuu wa wilaya, nikapewa kama barua ya kuombea msaada ambayo nilihangaika nayo mtaani, maofisi za watu. Baada ya hapo nikafika ofisi ya Gaming Board ambao walipokea barua yangu na kuweza kunisponsor na kunisaidia shida yangu ambao inanifanya mpaka sasa hivi ninaendelea na masomo yangu. Na pia nikapata changamoto zingine ya vifaa vyangu, vitendea kazi vya kusomea, bado pia nikarudi pia kuja kuwaomba msaada, hawakusita kunisaidia na pia wakanisponsor hicho kitu, na sasa naendelea vyema na masomo yangu. Siwezi hata kuzielezea kwa idadi, lakini bahati nzuri kwangu nilipita ndani ya jengo hili la Gaming Board na kuuliza ofisi za unani kwa mapokezi kwa walinzi. Baada ya kuwauliza wakanipa maelekezo pia ndani humu kuna ofisi, na baada ya kufika ofisi hapa nikafika mapokezi, nikaacha barua yangu. Kwanza nilielezea maelezo yangu na nikaacha barua, na baadaye wakaniambia watanipigia simu, na kweli baada ya muda fulani nikapigiwa simu. Na baada ya kupigia simu nikafika hapa ofisini kwao, nikaeleza maelezo yangu, shida zangu nilizokuwa nimekutana nazo, changamoto nilizopitia mpaka kufikia ofisini kwao, na then wakanisaidia shida yangu, na sasa ninaendelea na masomo yangu. Kwanza ningeanza kwa vijana wenzangu ambao wapo mitaani, wengine walikuwa wana ndoto za kujiendeleza na masomo kwa shughuli zao, maono yao tofauti tofauti, wamekata tamaa, wapo majumbani. Kwanza wasikate tamaa, lakini pia niende kwa taasisi nyingine ambazo ni kubwa pia, ni taasisi za kifedha, michezo ya kibashiri kama SportPesa na magame ya kampuni zingine pia ambazo zenyewe zimejiwekeza sana nguvu zao kubwa kwenye michezo, kwenye kutoa vitu vya starehe, lakini pia wanaacha watu wale ambao wanakuwa na mahitaji mbalimbali, wengine ni walemavu, wengine wanahitaji kusaidiwa kwenye masomo yao kuendelezwa kama nilivyo mimi. Nikopo ninatoa rai kwamba waige mfano kama wa Gaming Board ili waendelee kuwapa support watu mbalimbali ambao wana mahitaji mbalimbali, ili tuendelee mbele katika kila mtu na maono yake akatimize ndoto zake.
Naitwa Zena Athmani, ni afisa elimu na afisa elimu kwa umma wa Gaming Board of Tanzania. Leo tumeweza kutoa misaada kwa wadau mbalimbali. Walioweza kupata misaada leo kutoka Gaming Board ni pamoja na taasisi ya Mifupa MOI ambao waliomba msaada kwa ajili ya kuchangia matibabu ya watoto wenye matatizo ya mgongo wazi na vichwa vikubwa. Lakini pia tumewachangia watu wenye ulemavu wa macho kwa maana wasioona wilaya ya Temeke kwa ajili ya kununua fimbo nyeupe za kuwawezesha kutembea. Pia tumeweza kusaidia au kuchangia taasisi ya Population Priority Services ambao wao wanajihusisha na utunzaji wa mazingira, na kwa sasa wana project ya kutunza mazingira katika makao makuu ya nchi Dodoma. Kwa hiyo na sisi tumeona ni vyema tukachangia katika utunzaji wa mazingira wa makao makuu ya nchi yetu. Zaidi ya hapo, tumetoa msaada wa kitendea kazi cha kompyuta kwa ajili ya kijana anayesoma University ya Dar es Salaam, kituo cha kompyuta University of Dar es Salaam Computing Center, ambaye anaitwa Dennis Lackson. Huyu kijana ameweza kupata msaada wa kitendea kazi au kifaa cha kumwezesha kusoma kwa vitendo. Kwa hiyo hiyo ni misaada ambayo tumetoa leo. Wito wangu kwa jamii na kwa watu wote ambao wanaweza, taasisi tofauti tofauti, ni kuweza kuwasaidia watu ambao wana mahitaji katika jamii yetu katika nyanja tofauti tofauti. Kuna walemavu wa aina tofauti, kuna wagonjwa, kuna wanafunzi na kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo tujitahidi kupanua wigo wa kusaidia na kuboresha maisha na hali za wengine.
Na wakati huo huo kuboresha mazingira ya nchi yetu na hasa makao makuu ya nchi yetu Dodoma. Katika hawa waliopokea msaada leo, huyu kijana Dennis ni kijana ambaye ameonyesha ni mfano, kwa sababu ni kijana ambaye anaishi katika mazingira magumu, ambaye hakuwa na uwezo wa kusoma kwa maana ya kifedha, lakini ana uwezo wa kusoma kwa maana ya kiakili na ufahamu. Kwa hiyo uwezo wa kifedha haukumkatisha tamaa katika kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo amehangaika huku na kule, hatimaye akafika hapa ofisini kwetu akiwa na karatasi kutoka kwa mkuu wa wilaya iliyokuwa imemruhusu kuchangisha ili aweze kupata ada. Hiyo ndio mara ya kwanza anafika hapa ofisini kwetu, na alipofika alijieleza shida yake, na mimi nilikutana naye nikamsikiliza, tukamwambia aandike barua, akaandika barua, akaacha barua ofisini kwetu. Tukamwambia basi tunaifanyia kazi, ikishakuwa tayari tutakupigia simu. Kwa hiyo tumeifanyia kazi kama ambavyo tunafanyia kazi maombi mengine. Tuna kamati ambayo inashughulikia maombi yote tunayopata ya misaada tofauti tofauti. Kwa hiyo barua yake ikapita naye kwenye mchakato kama zingine, na hatimaye tukaweza kumsaidia ada. Alikuwa amesimamishwa masomo kabisa na akaweza kuanza masomo yake upya, na hivi sasa amekuja na kutuomba kitendea kazi kwa maana cha kumwezesha kufanya masomo yake kwa vitendo, na tumemsaidia pesa kwa ajili ya kugharamia kununua kompyuta ili aweze kufanya masomo yake kwa vitendo. Wito kwa vijana ambao wako mtaani na wenye uwezo wa kuweza kusoma, wasikate tamaa. Penye nia pana njia. Dennis ameonyesha mfano wa hali ya juu, amehangaika huku na kule, lakini hakujua msaada ataupata wapi. Lakini Mungu kamwelekeza mpaka akafika hapa na akapata msaada, na hivi sasa anaendelea na masomo yake. Vijana tusikate tamaa, tukaingia mitaani, tukafanya vitu vya ajabu, kumbe kuna namna nyingine ya kuweza kusaidika. Kwa hiyo naomba vijana tujitahidi, kadri kwa chochote kile tunachokifanya, tujitahidi kuwa na lengo na kuwa ni watu wenye kutimiza ndoto zetu na kuzifanyia kazi ndoto zetu pamoja na changamoto tunazozipitia. Na kwa taasisi zingine tuangalie vijana kama hawa ili na wao waweze kutimiza ndoto zao pale ambapo ili wafike pale ambapo wanakusudia kufika.
NewVisionVTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana NewVisionVTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.